Bwana, si wanasema kwamba mziki bila uchawi hauendi? Hehe, sasa tukaona tukuletee watu ambao hawa watu inasemekana hivi, yani eti wametoa makafara na ushirikina wao ni kitu kama ugali na maharage yani, au sio? Yani hawa swala zima la ushirikina kwao wao ni burudani, uchawi, kuloga, kutoa kafara ili mziki uzidi kupenya kwao, yani uzidi kuwanogea wao, hawaoni tabu. Sasa nimekuandalia wasanii kadhaa hapa ambao wao bila ushirikina, bila uchawi, na wengine wamezushiwa tu, lakini ndo ukweli, watu wanazungumza hivyo. Kwa hiyo wanasema kwamba kama halipo laja, lisemwalo lipo, kama halipo laja. Hizo ni stori za kitaa ambazo wengi wamezungumza. E bwana, ndo hivyo, lakini wanasema hivyo burudani, yani mziki bila kuchawi, kuloga, mambo haendi kabisa. Nimekuletea watu ambao inasemekana hawa wana uwezo na wengine wamekiri kabisa, japo wengine hawajakiri kwamba wao ni washirikina na ni wachawi, ila tumeshuhudia vitendo vya kichawi. Yani tumeshuhudia live live uchawi ukifanyika. Bwana, inabidi nicheke kwa sababu mtu anafanya uchawi na ushirikina live, yani analoga live live ili tu mambo yakae sawa. Sijui wanachinja vitu vinamwagika damu, wanajipaka, mambo tu ya wanyokee. Mtu wa kwanza ambaye tumeshuhudia akifanya mambo ya kishirikina live live, yani ya kiuchawi, hiyo sio kwamba ni story, tulishuhudia kabisa. Huyu ni Harmonize ambaye alionekana akichinjiwa mbuzi na vikondoo, na baadaye zile damu za mbuzi na wanyama zinapakwa kwenye mwili wake. Mambo ya mnyokee, mambo bulibuli. Na of course ukiangalia mziki wake sasa hivi, nani ambaye hamjui Harmonize? Tokea ametoka WCB, wengine akasema atapotea, yeye akasema hamniwezi, wazee walete mkono au hao sasa ambao wameendelea. Acha ncheke mie. Huyu jamaa ilikuwa ameenda kwao huko Mtwara. Kabla hajafika kwao wakamchinjia ng'ombe, mbuzi, mikondo, midamu ikamwagika live live. Ule mshangao ambao tuliupata sisi ndo hivyo, watu wengine wakaendelea kupeta, yani na ni msanii Harmonize akaendelea kwenda juu zaidi. Sasa na hii kitu ilifanywa na baba yake kabisa ambaye ni Ustaz mwenyewe. Sasa sijajua wanasema dua ya kuchinja mbuzi, dua ya kuchinja kondoo, hiyo ndo dua bwana we. Wa Makonde wewe unawaweza? Bwana we. Hao ni watu wa huko wapi huko Mtwara. Ukikimbia Nchale, ukichimama Nchale, kila kitu Nchale. Sasa sijui tusemeje. Hebu bwana, huyo ni Harmonize. Sasa huyu ilikuwa sio story, ilikuwa ni live live. Mtu mwingine ambaye pia inasemekana yeye bila kutoa vikafara kafara, unaambiwa ni huyu Diamond Platnumz. Huyu jamaa hatujashuhudia live live, ila kwa watu ambao wanasema inasemekana eti ana tabia kuchinja ng'ombe, anaangusha, anagawia watu kwa kitaa. Na hii Mbosso amewahi kuifanya, aliangusha ng'ombe na akatoa kama sadaka kwa watu, kitu ambacho wengine wanakichukulia kama vile ni kafara. Ni kafara eti. Ndo story watu wanasema. Kwa hiyo sasa huyu Diamond inasemekana amefanya hizo kafara na ushirikina live live. Lakini pia ikasemekana kwamba kipindi fulani hivi akiendaga kutoa pesa kugawa watu misaada kwa watu, ile sio misaada, oho, ule ni utoaji kafara. Yani huo ni ushirikina umo umo, lengo aendelee kupeta. Ni story lakini hizo, au sio? Watu wanazungumza. Ehe, na huyu mpaka kwenye basi wapi kipindi wanaenda huko kufanya show Kigoma, inasemekana yeye wale mastermind wanatangulia kucheki mambo yale yakae sawa, yani mambo ya unajimu, yani mambo ya kiutu uzima yale. Unaambiwa wanatanguliwa alafu msanii anafuata. Sasa huyo ni Diamond Platnumz, japo yeye hatujawahi kushuhudia live live akifanya matukio kama hayo.
Huyo inasemekana naye ushirikina upo vizuri, na mpaka kasemekana huyu mtu amejiunga Freemasoni duniani, na maanisha Freemasonry, yani Illuminati, huo ulimwengu wa siri duniani amejiunga. Ni story watu wanasema, lakini japo yeye hajathibitisha. Kupitia ukurasa wa Saa and Chande amesemekana kwamba huyu mtu kajiunga, akaposti na kumpongeza, asante mwanangu kwa digrii ya 3, yani huko ya Freemason. Mambo ni mazito mno, mziki unaenda, watu wanaishi, wanapewa burudani, wengine kama kawaida. Mtu mwingine ambaye inasemekana sasa yeye huyu aliweza kuongea kwa kinywa chake, ndiyo mimi naweza kuloga, lazima niende kwa mganga. Bila kwa mganga mambo hayakuwa sawa, lazima nikapurukute purukute nikatue tue huko vitunguri. Yani huyo alikiri kabisa kwa kinywa chake. Ni Dulla Makabila, mzee wa
Wewe unalogega nini kwanza?
Mimi silogi siku hizi, nilikuwa naloga zamani, sasa hivi nimeacha kabisa.
Singeli. Huyu mtu aliropoka mwenyewe, yeye bila mganga hawezi kwenda mbele, lazima ushirikina ufanye kazi, mziki uendelee. Bwana, haya mambo ni mazito. Unaona mtu anafanya vizuri, alafu najiuliza mbona huyu anafanya vizuri, yaani mziki wake wa kawaida anapendwa, kumbe kuna vitu nyuma vinafanya kazi wewe. Ehe, tumcheki mtu mwingine, huyu mwanadada Hamisa Mobetto. Huyu ushirikina wake yeye anataka apendwe tu, yani yeye penzi likae sawa. Watu wanaloga wapate hela, yeye analoga apendwe, akubalike kwenye familia. Yani huyu video sauti yake isambaa ikitaka yeye apendwe na Hamo anadomo, apendwe na Diamond Platnumz, yani apendwe, akubalike familia yote, akina Esma ya Mama Dangote wampende, yani waseme yes, this is a beautiful wife for Diamond.
Kwanza mimi nimezaa mtoto kwa maneno mengi, purukushani nyingi. Mtoto wangu mpaka leo hajawahi mama yake na ndugu zake hajawahi hata kuja kumtembelea wala hata kumsogelea. Nakwambia hivi. Nimeshawahi kwenda kulala pale nyumbani kwa miezi 2 au 3 iliyopita, kumbe alikuwa yuko ndani.
Lakini mambo hayakuwa ndivyo yalivyo, kwa sababu hata huyo mtoto wake aliyezaa na Diamond Platnumz ni kama ametelekezwa hivi. Ushirikina ulidunda, uligonga mwamba tufu, afu ukarudi. Kikohozi kimenibana. Tuendelee hivyo hivyo. Mtu mwingine ni Amber Lulu. Huyu alisikika akisema kwamba ndiyo, mi lazima na mimi niende nikapulize,
Upo.
Uchawi upo, kwani usiwepo? Upo, yes.
Na ulishawahi kwenda kuroga kabisa?
Hiyo ni kawaida. Kawaida kwa
Na sababu ile
nikatoe tunguli, nikapulize mambo yawe mswano. Mambo ni mazito. Watu wanazungumza, watu wanataka wapate nyota kali, wapendwe, wakubalike. Mimi na swali moja tu nataka nikuulize wewe unaitazama hii video. Hivi ni kweli mziki bila kwa babu, mziki yani bila kupapa, mziki bila mitunguli tunguli vile vindumba, yani hauwezi kwenda? Ni kweli kwamba kila mmoja anayefanya mziki unapeperuka hewani safi? Kwa mfano akina Marioo, wakina Jay Melody, wale mziki wao na wenyewe wanakwenda kupuliza. Basi kama ni hivyo, kazi ipo kweli kweli. Wakina Kusa na wenyewe wanapuliza, hao hatujui, lakini hawa watu inasemekana wao kupuliza ni fuleshi. Kupuliza kwenda kwa babu freshi, kutaka utajiri, kutaka kukubaliwa kwenye mziki, kutaka kukubaliwa wasikike wao. Bwana we, ulimwengu umejaa mambo huu. Mimi mpaka naogopa. Basi na mimi mtangazaji niende huko kwa babu nikapate na mimi nikubarike. Radio na TV nyingi nyingi zinikubali, zinitafute. Jamani. Yeah, tuendelee kufanya kazi kwa moyo na kujituma. Uchawi jamani una gharama zake, kila kitu na gharama zake wewe.
Ni hayo tu kwa leo. Kama na mengine unanijua mshirikina mchawi wa kuloga na ni mlozi aswa, mlete hapa tumjue na sisi, au sio? Yalikuwa ni hayo kwa leo, na nikaweza kusema kwamba bye bye bwana. Tuwekee kwenye comment hapo wengine tunawajua, unawajua wewe, au sio? Ushirikina noma, ni hatari kweli kweli. Bye bye bye.